Wewe mtoto wa kiume ni mdogo, kwa hiyo unakwenda kuolewa, unaenda kwenda na mama mtu mzima.
Kwa sababu anajua pale atakula, atalala, atapata mahali pazuri pa kuishi.
Nitapata starehe hapa.
Tunatembea na Serengeti Boys. Wewe mtoto wa kiume ni mdogo, kwa hiyo unakwenda kuolewa, unaenda kwenda na mama mtu mzima. Na wakina mama na wenyewe kwa kukosa maadili yao wanasema tunatembea na Serengeti Boys, kitu ambacho sio, yani pale ni mmomonyoko kabisa wa maadili, unakwisha unakwisha unakwisha. Yani hawako vizuri, wako vibaya. Hao ndio wanaosababisha hata heshima inakwisha, kwa sababu mtoto wa kiume akitembea na mama mtu mzima, kwa hiyo yeye anawahusisha wakina mama wote wazima pale kuwa ni ya hivyo hivyo, lakini sio hivyo. Lazima tukae katika maadili mazuri. Mama aliyemzaa mwenzio ni mama yako vile vile, na ndio maana hata zamani utakuta familia fulani inaweza ikamwadibisha mtoto kwa sababu anajua ni mtoto, lakini siku hizi ukimwadibisha tu huyo mtoto wa watu utapelekwa mpaka polisi. Watu wazima ndio chanzo cha maadili kuporomoka, kwa sababu wewe kama mtu mzima una watoto wako, alafu unakwenda kutafuta saizi ya watoto wako, pale heshima haipo. Alafu katika maisha ukizingatia mambo ya tamaa huwa yanawapeleka watu pabaya, awe mtu mzima awe mtu mdogo, ile tamaa. Lakini unapojiheshimu hata wala hutakuwa na shida ya kusema kwa aka kabinti kanapita hapo na mezea mate, hapana. Na ndio maana tunapasika kwa baba na mama mumrudi mtoto wote pamoja, sio baba anakuja juu mama anasema na wewe bwana mwache mtoto aende, mmeharibu hapo. Lakini akija kwa baba nakuta ankala, akija kwa mama nakuta ankala, sema wale wazee ni moto.
Tumechoka na tabia hiyo, tumechoka na tabia hiyo ambayo kwa sisi watu wazima, mtu yeyote mzima mwenye kuwa na heshima zake hapendezwi. Lazima ulitafakari, je, huyu ni kijana mdogo nakwenda naye, anaweza kuwa ameshapita mahala pengi, anaweza kuwa na chochote kibaya, anakuwa hafikirii, yeye anataka tu ni ile starehe ya maisha, basi kitu cha namna hii. Lakini kwa mtu yoyote mzima mwenye akili zake hawezi kukubali, hawezi kukubali. Lazima atasema wewe hapana, sio saizi yangu. Na hawa wakina mama waliofiwa wajane, inategemea. Kuna wakina mama wengine wana busara zao, hawezi kukubali. Lakini kuna wakina mama wengine kama huruka yake ya kutokuwa mwaminifu tangu mwanzo akiwa na mume wake, basi ataendelea kutokuwa mwaminifu maisha yake yote. Itamfikisha huko. Lazima ataona kijana mdogo anasema kwamba huyu basi nitapata starehe hapa na kadhalika, lakini si kitu kizuri. Endapo utamkemea, utamwambia, jibu utakalopata utatukanwa. Mimi sio mkeo, mimi sio mwanao, jua ya kwako. Kuna mfano mmoja kule, nafikiri nchi yetu ya jirani hapa, kuna mama kamfanya kijana wake wa kiume kuwa ndio mume wake aliyomzaa, akafanya ndio mume wake. Lakini wazee wa kijijini wakamwita, wakamuuliza yule mama, kwa nini umefanya kitendo hiki? Alichowajibu akasema, mimi ndio nimempenda. Unaona, huyu mama yuko sawa? Utaona kwamba huyo ana matatizo kichwani mwake. Haiwezekani. Hata wanyama wengine wanasema huwa hawatembeleani wa nani mtoto na mama. Lakini sasa watu wamechukulia maisha haya kwamba unaweza ukafanya kila kitu bila mpaka, kitu ambacho si kweli.
Kwa hiyo na vijana wengi sasa hivi hawataki kufanya kazi. Maanake mtu kama kijana hafanyi kazi, kwa hivyo kwa lolote lile linaweza likampata, hata kutembea na watu wazima, kwa sababu anajua pale atakula, atalala, atapata mahali pazuri pa kuishi. Basi anakuwa amejipeleka kwenda kuishi na mama mkubwa ambaye anamzidi umri, ambao pengine anaweza kuwa ni mama yake.
Mabinti sasa hivi, yani mtu akimwonyesha fedha tu, hata mtu mzima wao hawajali, awe kijana mwenzake awe mzee, akishamwonyesha fedha tu, mabinti wanakuwa sana na tamaa ya fedha, kwa sababu hawa watu wakubwa anajua kwamba hawa wanajua wasichana kwamba mtu mkubwa hawezi kukudanganya, mtu mkubwa anaaminika. Kwa hiyo nikitembea naye kwa vyovyote mimi nitapata chochote kutoka kwake. Maana vijana wengi wana rubuni hawa wasichana, na hawa wasichana wakati wowote anamwacha hana chochote. We mtu mzima kutembea na mtoto mdogo, unajizalilisha wao wenyewe. Wangeacha tabia hizo. Hizo tabia sio nzuri, zinavunja heshima.
Wazazi kupenda watoto wadogo ndio wameharibu kila kitu. Na ukiangalia katika maisha, mmomonyoko wa maadili umeharibika kutoka kwa wazazi wenyewe. Na wenyewe kwa sababu wale wazazi walikuwa hawasikilizi wazazi wao.
Tunaweza kutoa wito kwa familia, familia zijaribu kuwaasa, na hasa mabinti ambao wana kisomo cha kutosha. Hawa ndio wamekuwa ni wenda yani hajali kabisa, nguo yote atakayovaa kwake anaona ni sawa, hakuna atakayeniuliza, hakuna atakayeniingilia, niko huru. Sasa ule uhuru ambao usiokuwa na mipaka, matokeo yake ndio hayo, anavaa hata chupi, anatembea barabarani.